Mox niache.
Mogaka, mbali ya asubuhi.
We. Si umemsalimia?
Mogaka, si tunakusalimia. Si unipatie kamoja.
Nini inawasumbua? Mnasumbuliwa na nini? Saa zote mnang'ang'ania kunisalimia, kunisalimia. Mimi ni wenu msinde hapo mkinisalimia. Wamama wazima, watu wakubwa, wataka waende ushago waolewe, wapate watoto, wakaege huko na watoto. Nikushinda hapo mkisalimiana. Hamna kazi ingine mungefanya? Okay, mumenisalimia. Mnataka munioe? Tu mumenisalimia. Kwendeni huko. Abantu bosa. Likorokoro.
Huyu aliamuka na Mungu mbaya leo.
Lakini kweli kabisa tumemfanyia nini? Sisi tumefanya nini kabisa tuseme tu ile ya kweli?
Hakuna, ni salamu tu.
Ah.
Ai.
Yes. Mm.
By the way, Lazira, ule mtu bado mnatextiana?
Mm. Mtu gani yo?
Si mwenye uliniambia mnatextiana.
Ako kama mtu kafupi. Ai, huyo niliona hatuwezi kupelekana mimi na yeye.
No ubongo. Si kama una kilende tu unamwambia tu anakutumia.
Mm. Wewe, bwana. Ule mtu nakwambia ni kafupi. Na yeye anasimama hapo chini yangu ananiangalia hivi. Tu sasa mtu kama huyo kweli tunapelekana na yeye wapi?
Unajua ukisota tu unamwambia nimesota.
Ah, we, siwezani. Lakini hii mambo ya Mogaka, unaona hii kitu Mogaka amefanya, unajua imenishangaza sana kabisa. Ni nini namsumbua kweli huyu mtu?
Unajua hii maneno ya Mogaka.
Eh?
Ile kitu inasumbua Mogaka ni kitu inaitwa nini? Mabadiliko.
Mhm.
Unajua Madhi alisema atatuletea mtu afanye nini? Atuelimishe.
Mm.
Lakini kulingana na mimi venye naielewa, venye naiona, anatuletea mtu ambaye atatufanyishanga practical education. Atuelimishe, yani VE.
Hmm?
VE, unajua wanasemanga Jack when Jack jokes, when Jack stops joking, he becomes a joker. Kwa hivyo hatuwezi fanya kazi 24/7, lazima tukuwe na breaks hapa katikati. Na hapo ndio mtu wa VE anaingililia ndani.
Wewe nani kweli nakuelewa umechanganyika kidogo. Unaona hii mambo ya kuleta nini elimu, Mate alisema elimu hiyo ni sawa, hiyo naelewa, lakini tena hii ingine ya kuleta PE sijui, naona umeenda direct tena ukaenda round ukarudi straight tena ukaenda sijui namna gani, hapo kidogo naona ni kama umechanganyikiwa. No.
Ile kitu uelewi hapa sio sukulu.
Aha.
Kwa hivyo hatuwezi anza kufunzwa masomo ati Kiswahili, English, mathematics. Hatuwezi funzwa kitu kama hiyo. Ndio tutakuanga na breaks.
Aha.
Kwa hivyo kwa system ya kazi, kwa hii kazi yetu tutakuanga na breaks. Unapata kama tukifanya hivi tunaenda break, tunaenda marathon, tunaenda cross country, tunarudi tena, tunaelimishwa.
No, lakini wacha nikueleze. Unaona hii mambo ya Mogaka sasa, hii mambo ya Mogaka ndo nataka nikueleze. Unaona wacha. We, kweli watu, kuna watu na viatu. Unaona huyu Mogaka? Mambo yake unajua ni nini? Uoga yenye ako nayo kwa sababu hii kitu tunasema mabadiliko imekuja. Mimi mpaka nakwambia I wish hiki kimtu kingefutwa kazi kabisa asikue hapa. Uende kabisa.
We kwa nini unatakia ule mwingine mabaya? Kwa nini unaweza anje fikiria kitu kama hiyo?
Mabaya gani tena nani?
Kwa nini unataka avutwe?
Anafanya nini hapo huyu mtu? Kazi yake ni kukuwa manager kila saa na command watu fanya hiki fanya hiki. Kwani nafikiri nani? Mimi amenichokesha, nataka hata angeenda huyu mtu mpya akue yeye ndio ana.
Wewe unajua unaongea kwa sababu hujai kuwa kwa hiyo kiti.
Unjui ile moto inakuanga kwa hiyo kiti na iko na presha mingi sana. Kwa nini uongelelee mtu hivyo?
Si hivyo, okay sawa, hiyo ni sawa, sitawahi kuwa hapa, lakini unajua shida ni nini? Huyu mtu unajua amenibebea mpaka nini? Nyota yangu ameichukua sasa ameweka kwa mfuko yake, iko ndani yake. Sasa mimi mambo zangu zinakwamanga kwa sababu ya yeye.
We, Mogaka sio mlongi na malongi ndio wanachukuanga nyota ya mtu. Wewe kama una mbindija Masunde, acha kuwekelea ule mwingine vitu mbaya. Ati unataka ule mwingine avutwe.
Nani kwani unataka Mogaka?
Na mnamtaka wa nini?
Na kwa nini unamtetea ni kama unamtaka? Wewe unajua mali mimi unajua nimejuana na Mogaka miaka ngapi? Wewe umekutana na yeye juzi. 35 nimejuana na Mogaka.
Kwani lazima kwa wewe miaka dhiana?
Eh?
Uko na miaka ngapi kama umejua Mogaka 35 years?
Miaka niko nazo lakini
Ni wivu inakusumbua wewe.
Ah, Matos, uko sawa? We, Nyamasunde.
mambo.
How are you?
I'm very okay. Ah, woi, hapana.
Uko sawa?
Leo sikupatii mkono yangu mimi.
Yaani Nyamasunde unakataa kusalamia mimi.
Unajua kwa nini ninakataa usalimia?
Shauri ya nini?
Wewe unaniumizanga wewe, unanifinya sana.
Ah, pole ba. Sasa I've changed.
Ae. Oh. Unaringa glasi zako sasa kwa sababu umevaa miwani.
You don't see the way I'm looking.
Ai, kweli uko smart lakini nakaa kama mtoto mdogo.
Wewe waacha wivu itaua wewe. Letea mimi ugali na nyama.
Uko sawa.
Mingi kidogo.
Lazima seme sisi ngujikne mumbai. Ate sisi ngalata hoyikwe. Lazima seme nyewe na ngoi.
Ole Matope.
Ah, yes.
Habari ya leo?
Mzuri sana habari. Ni nini unaangalia kaka yangu? Oh.
Hivi naona black and white ama hii ni punda?
Wewe unaona ni kama ni komba mwiko. Eh? Unajua saa zingine unashtuanga. Yes.
Yaani Ole Matope umeamua kabisa utochenjie punda kabisa hii Nairobi mahali tumefika, hata kama kuna matatizo punda ni kitu ya kutochenjia.
Inakuanga mzuri. Hii mmezikula kula hii ni ya sita kutoka mwanzo kule. Ila hii punda nilipatiwa kama zawadi na mzee Bakari. Sasa nkashindwa vile rapeleka nyumbani Lolai Muria, ngaona ekaya hapa shote yange maji wakati ya kiangazi.
Hobe, he? Unajua ulikuwa umenistua haki?
Ni vizuri saa hiyo unashtua mtu roho ina sisimuka.
Kuna usiku nimelala nikiota nikirusa matiki. Ngasema ni punda nilikula.
Wakasikia kubebea watu mizigo.
Wachana hiyo sio imetulete. Chana tumeitwa mkutano.
Anaja ndio pale kwa ofisi.
Sasa na unajua tu Mama Kayai hawezi ita watu hivi hivi.
Ai sio yo.
Sasa ni mambo mangapi? Je, uitie watu mambo matatu.
Matatu.
Sasa Mama Kayai
Wacha kukalia usikaribie sufuria.
wachana hizi vitu. Nakueleza Mama Kayai ye uita watu kwa sababu ya mambo mata.
Matatu.
Yaani ya kwanza ni hiyo ya promotion. Na hapa kwetu tangu wakati nani aliapishwa, rais huyu alikuwa sijui wa tatu, sijui wa pili. Hii tamu yake ya pili, Kibaki.
Matatu. Tukianza masomo ya bure ni kweli. Njoo.
Tangu siku tuchaipata promotion hapa. Hiyo ingine nayo ni wakati anafanya nini kuvuta watu. Na hiyo ingine nayo ni wakati anataka mosene. Unajua mosene ni nini? Mosene ni utaku.
Hoi, kwa sababu saa nyingine nakosanga watu ya kuambia udaku.
Yes.
Anaona tukue sasa kiraudi.
Yes.
Njoo.
Na hapa nakwambia ule Matope kwa sababu wewe kwanza ukamatagi mambo wewe. Hapa ule Matope tunabaa tusikane kitu kwa kitu kimoja kama siabu.
Chafu asishikanangi.
Sina kamatana sasa zinaenda kuingia kwa simu.
Zinaandamana.
Maandamano si ya kurusa mawe ya parapara. We kitu hapa tulivyo tunabaa tuzikane kitu tukue kitu kimoja. Ndio at least mtu mwingine tukatane naye kabisa. Yaani ile tunasema no retreat no surrender. No retreat
No calendar.
no retreat no retreat.
No, excuse me.
No retreat no surrender.
Wacha nikuulize. Watu wa kufutwa jina yangu iko hapo.
China yako sasa taraba yenyewe ilipotea.
No.
China yako ilitupwa watakataka. Wewe wache kuongea mambo mengi. No retreat no surrender. No retreat no surrender.
Sasa panafuta mtu mpaka wakati anaosha vyombo. Sasa kwa nini ufute mtu akiosha vyombo? Si hata mwambie hata sianze kuosha vyombo.
Ni wala matope. Habari mama.
Mzuri Ole Matope, habari yako?
Uzuri. Sasa ukiwacha kufuli namna hii kwa mlango, si utaibiwa umalize.
Leta, nani amekwambia uchukue hii kufuli? Mimi nimeiacha hapa makusudi. Kuna vitu nilikuwa nafanya hapa ndani. Nikishamaliza ndio nifunge mlango. Shida yako kwani ni nini?
Watu wanaweza kukufungia huko ndani wabebe vitu zote huku wakora.
Ole Matope, hapa pana security ya kutosha. Hakuna mtu anaweza chukua chochote hapa.
Ah, kwetu mama wewe si wacha kufuli hivyo. Wacha kufuli hivyo kwa nje.
Kwani wewe unaishi wapi?
Ah, wewe kwetu mimi naishi pale kwa Mzee Bakari. Mzee Bakari ndio nini?
Sasa Mzee Bakari ni nani?
Mzee Bakari ndio nini la inaitwa Ndio lalo yangu.
Landlord.
Nalipisha nyumba kwa 1350 kwa mwezi.
Haina shida.
Ndio. Na leo kwani hii kwa chomari. Ilikuwa ni unaenda kwa date leo.
Asante. Ole Matope, hakuna disco yote naenda.
Najua nikiona mumevaa hivi mkiwa na Mama Gomi, najuanga kuna harusi ama mnaenda kwa chakacha.
Hapana, hakuna harusi naenda Ole Matope.
Ndio.
Unajua mimi nimechukua hiyo off nikae nyumbani nipumzike. Na zile nguo zote mimi sivagi nikiwa kazini, nimeamua nizivae sasa, nifurahishe roho yangu.
Ah, ni vizuri hata zile nguo murafai sana, unazitoa kwa jua kunguni siburuke. Wanasikia jua wanaburuka.
Hapa kwangu hakuna kunguni.
Ah, kwangu kunguni ziko. Wako wengi.
Jaribu upulize dawa mna wewe Ole Matope, utakaje na kunguni ndani ya nyumba?
Hapana, unajua kunguni pia si ni viumbe vya Mola. Vikikula si ni sawa tu, tunapelekana tu, tunaishi pamoja.
Haya, nieleze kilichokuleta.
Sasa nimekuja kwa sababu nimeona ni kama ulichukua off ukuje utekeleze yale ambayo uliotekeleza. Mimi nimekuja kama Ole Matope kukushukuru kwa miaka ambayo uliona inafaa tuweze kujitekeleza wajibu ambayo tumekuwa tukitekeleza pale hotelini. Nashukuru sana. Nashukuru. Mimi nitaenda zangu nichunge ng'ombe kwa maisha yangu ya uzeeni, niendelee na ile kazi mimi nimezoea na niseme anastahili. Nashukuru sana mama, asante. Hizo miaka uliona zimetosha tufanye pale, mimi nashukuru. Sasa unipangie malipo yangu ya uzeeni polepole mama, nichukue niende nyumbani na amani.
Kwani umezeeka wewe?
Sijazeeka, wewe ndio unatuzeesha, na mimi nikaona kama umeamua tuzeeke, sasa waje tuzeeke. Ukishasema sasa umetufuta kazi, mimi nitafanyaje?
Unamaanisha nini lakini unajua mimi sikuelewi.
Si Mogaka alikuja akaniambia umetufuta kazi, sasa mimi nipatie malipo yangu ya uzeeni niende zangu.
Ole Matope, uliandikwa kazi na nani?
Nasema nioe
Na huyo Mogaka aliandikwa kazi na nani?
ara huyo nioe
Chemasunde aliandikwa kazi na nani?
wawa tu.
Sasa ikiwa mimi ndio naandika na kazi, nani anafaa afute? Si ni mimi?
Sasa na si umetufuta,
Nimekuja nikakwambia nimekufuta kazi. Sasa shida yako ni nini Ole Matope? Mbona wewe mnapenda hii maneno ya uvumi ni mbaya sana, na kila mara nawaambia na hamsikii. Wacha kuambua kitu na mtu unafuata. Kama ni mimi mwenyewe nimekuita nikwambie Ole Matope sikutaki na kufuta kazi, ndio ufuate. Lakini kitu ya kwamba na mtu na ni mfanyikazi mwenzako, mbona ufuate?
haujatufuta mama.
Mimi sijawafuta kazi.
Yaani tunavyozungumza niko kazi saa hii.
Hapana, hiyo si tabia nzuri.
Wacha niende nikadili na yeye mama.
Wewe Ole Matope.
Atajua mimi.
Ole Matope.
Wacha nikamchangamkia vizuri ndio ajue mimi na nani.
Usijaribu kuchukua sheria mkononi.
Sina sheria mkononi, niko na rungu mkononi na ndio naenda kumchangamsha naye.
Usijaribu kugusa mtu yoyote. Sikiza nikwambie, wewe kama unataka kwenda jela, mguse.
Wacha tuendanisha naye hiyo jela, anakuja hapa kuniambia.
Leta nyama baridi, chakula
Yeah. Ndio hii ukali nimekuletea.
ya nini? Ya nini?
Si ukali ni ya kukula, unafaa ukule na nyama.
Sasa nikuulize Nyamasunde. Nilikuitisha nini?
Si uliniitisha mimi ukali na mboka.
Wacha nikuulize Nyamasunde. Nyama ulileta saa ngapi?
Nimeleta tu dakika chache kidogo imepita.
Kitambo kidogo. Sasa wakati wewe ulileta nyama, you expected mimi nikae hapa nikiangalia nyama nikingojea wewe ulete ugali, si ndio?
Lakini sasa wewe kwa nini ulikula nyama na bila ukali na utayari inafaa ungoje ukali ifike ndio ukule nyama na wewe?
It's okay, lakini si ulileta nyama ukaenda 3 years ndio ukuje kuleta ugali. Wacha nikuulize kitu moja, Nyamasunde. Kitchen ya ugali na kitchen ya nyama ni vitu mbili tofauti. Are they two different things?
Sisi kwa pamoja.
Okay. Kwa hivyo kitchen ya nyama ndio mahali ugali inatoka.
Ndio.
Na ukaniletea ugali na ukaniletea nyama peke yake. Ukaenda kwanza kukaa kuleta ugali. How much is this food?
Inakuanga 250 shillings.
How much is nyama peke yake?
Hakuna bei ya nyama peke yake, sina kuchanga sikiwa pamoja.
Okay. Na ugali peke yake?
Ugali peke yake ni 50 shillings.
50 shilling.
Yeah. Ah, hai. Ah, tua hiyo ni ya nini tu hii pesa?
Ni ya chakula nimekula.
Lakini si 200, ni 250 shillings na ugali.
Nani amekula ugali?
Inafaa ukule.
Kama umeleta nyama ni what did you expect? Si ni nyama nimekula na ndio nimelipa. Good day.
Onjiri. Hey, hey, hey.
Mogaka.
Ai.
Yes.
Sasa mbona unachipangusa?
Germs.
Iko wapi?
I forgot to carry my sanitizer.
Sanitizer kwani mimi ni chamu si bwana?
No, we should very hygienic. Goda.
Kota tena.
Goda. Very, very hygienic.
Eh. Ukivaa suti ndugu yangu na malingo ingine haieleweki. Na vile uko smart, mimi hata nimekuona nikakufurahia. Unajua mimi ndio napika chakula hapa.
Yeah.
Sasa saa hizi nimekuwa tena na chamu shi, hata wewe una matarao ingine haieleweki. Lakini uko smart.
Yeah. Cryptocurrency.
Hiyo ni peremende.
No, sahizi tangu nianze kutengeneza pesa nitoke kwa hizi ma shillings hizi. Sahizi tunatumia crypto.
Calypso, hiyo ni wimbo. Anyway, tuachane. Wewe unaongea kisungu ingine bwana, hata wewe mwenyewe uelewi.
You cannot understand.
But suti inapelekana na kisungu yako. Unakuja kukula na baka na tai na gazeti.
Hapana, nimekuja kuona madhe.
Mama yako alipotea?
No, huyu mama hapa.
Ah, Mama Kayai.
Si ndio?
Wewe ndio unaita mate. Ah, ungesema Mama Kayai ataingia.
Okay.
Alafu kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie. Unajua umefanya vizuri. Nilikuwa naona wewe akili ile unakuaga nayo inaweza nisaidia.
Yeah, genius.
Machines niko nazo hata ukitaka. Sasa kuna mtu nataka unisimie.
Nimseme kwani yeye ni moto? Is fire.
Sasa mbona uelewi ni nini nakusumbua wewe?
My friend, communicate. You are not communicating. Communication is better than accommodation.
Namaanisha kuna mtu nasikia nakucha mgeni. Sasa huyu mtu mgeni nilikuwa nataka ukiwezekana umuroge.
Ati?
Akiingia hapa asiongee, akue zuzu.
So I go to school and then I become a witch doctor. Huh? Niende nisome nipate degree na masters alafu nikuje nikue mganga. Think bwana. Think.
No, kuna ile unisaidie tu, unajua kuna ile wanapelekana. Si kuna watu wamesoma na ni wachawi.
My friend, I am not a herbalist.
So unisikize basi. What?
Nini? I did not do biochemistry. Ai bwana, I'm not a herbalist bwana.
Ah, Nyamasunde, Nyamasunde.
Ah.
Hey, Nyamasunde, thank God.
Eh.
Hey, bado uko umepeleka, si ndio?
Nini kuna shida?
Iko shida bwana, nilikuwa nimesahau hii.
Nini yo?
Ya Odongo.
Ya nani?
Odongo.
Oh, Odongo ni nani?
Odongo, my dog, jamaa sefad. Sika.
We.
Nini?
Hey, unataka kupelekea iko na mwenyewe tayari anaongojea hizi mfupa ni za mwenyewe.
Mwenyewe ni nani? Si ni mimi nimekula hii chakula hapa sasa hii Nyamasunde mwenyewe gani?
Ni wewe umekula chakula lakini nyama ndio ilikuanga yako, mfupa ikwangi yako.
Nyamasunde kadwanga mawalo koda. Hii nyama si mimi ndo nimekula hapa saa hii. Hii mifupa mimi nawacha kando ya my jamaa sefad.
Wacha nikueleze, ni kama uelewi. Kuna kwanga na mtu tayari anakwanga amejitayarisha analipia hizi mfupa nampelekea. Wewe ukishakula nyama ni hivyo. Kama unataka unipatie 50 bob basi.
50 bob ya nini?
Ya mfupa iko na mwenyewe anachukuanga na anatupatianga pesa. We.
Iwalo, stop wallowing with me.
Eh.
Give me.
Hebu angalia kwanza pale, angalia ile.
Nyamasunde.
Onjiri! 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 Ah, Onjiri bwana.
Bwana, you are a puzzle bwana.
Yes, this person.
No, you are a Rubik's box.
Eh?
Yani you are a complex equation.
Ache?
Sikuelewi.
Ndugu yangu, ai, wewe haki. Udhivi my English ilienda wapi? Wacha ongea Kiswahili bwana.
Nasema natafuta madhe.
Ngakwambia chabika. Sasa nilikuwa nataka unisaidie tu kidogo tu. Tafadhali Onjiri. Huyu mtu akija hapa ataharibu kila kitu. Nijaribu tu umupinye huyu mtu hata ndio mama Kaya anakuja.
Ah, Mogaka, habari yako?
Mshuri mate.
Mr. Onjiri.
Yes.
Habari yako? Ai, hata nimeshangaa.
Kwa nini?
Kwani mnajuana?
Ah, leo amevaa si ni customer anakucha, leo amevaa suti hata huwezi mujua. Alikuwa anakutafuta ngamwambia kukoche.
Okay. Sasa anaitwa Mr.
Yeah.
Onjiri.
Ah, na mucho, unaongeza mister sasa ndiye atajifanya kabisa. Unajua anajisikiaga.
Huu ndio ule jamani nilikuwa nikiwaelezea juu yake kwa mkutano jana. Nikawaelezea kuna mtu atakuja. Mr. Onjiri ambaye atakuja kuwaelimisha habari ya hesabu.
Yes.
Eh?
Yeah, financial literacy.
Kocha Mama Kayai.
Ndio huyu anaitwa Mr. Onjiri.
Okay, ule ulituambia jana kuna mabadiliko, mgeni anaingia.
Si ndio kwani?
Mambo ya kuelimisha.
Si ndio?
Mambo ya nini? Okay. Hiyo mambo ya pesa.
Si nimekuelezea kwani Mogaka unielewi?
Ndio nilikuwa nakwambia. Kidogo tu nasikia kuchukuna kuna, wacha nichukune kune.
Mogaka.
Mama Kayai, wacha nichukune kune.
Wachana na Mogaka, Mr. Onjiri.
Yes.
Karibu ofisini, anakuaga tu hivyo.
Anaogopa hesabu.
Sana.
Asante.